Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada aliyokwisha tangulia, nimesimamishwa ili nifungue pazia la mashehe watakaowahi katika hadhara hii, na nimeitwa shehe hali ya kuwa mimi si shehe, mimi ni mwalimu tu wa kusomesha alifubee. Lakini pia kama haitoshi, nimeitwa shehe bila shehe wangu, shehe wangu huyu hapa Ustadh Arkam Ibn Sheikh Samir Sadiki huyu. Kwa hiyo kuitwa shehe mbele yake mpaka nimepata hofu, nitasema nini mbele ya shehe? Basi kwa ruhusa yake niseme japo kidogo, kwa kuwa ndio nimesimamishwa hivi. Ndugu zangu, mawaidha yangu ya leo tuwasomeshe vijana wetu. Kuna wenzetu wao wanawasomesha vijana wao, na elimu kubwa wanayowasomesha ni kuwaambia tawassul shirki, maulidi bid'a, heshima haifai, kula chakula msibani haifai na mengine mengi. Lakini kama utafuatilia, hakuna dalili ya wazi wanayotoa katika kuyaharamisha hayo. Kwa mfano, wanapozuia kula msibani, sema mtu akila msibani anakula moto, ndio hoja yao. Ushahidi, Mtume aliwahimiza jamaa wa Jaafari wawaandalie chakula watu wa Jaafari, wawahimize kwamba kuleni, waandalieni chakula na muwahimize wale. Sasa huu ushahidi wa kuharamisha, ushahidi wa kuruhusu kula, huu ni ushahidi wa watu kula msibani na wala sio ushahidi wa kuzuia watu kula. Lakini Qur'ani imesifia sehemu nyingi tu sadaka ya kulisha chakula. Moja katika sehemu ambazo Qur'ani imetaja, wayutimuna taama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira, na wanawalisha chakula pamoja na kukipenda wao wenyewe, wanamlisha masikini, yatima, teka. Wanamlisha wapi na wakati gani? Qur'ani haijasema wanamlisha wapi na wakati gani. Kwa hiyo sadaka ya chakula popote pale mtu anaweza akaifanya, iwe msibani, iwe katika sherehe. Bali unachotakiwa wewe unaosema haifai, Qur'ani inasema wanalisha chakula pamoja na kukipenda wao wenyewe, haijasema wapi. Wewe unaosema kula msibani haifai, unatakiwa ulete ushahidi wa hadithi, badala yake unaleta ushahidi wa kufaa kula msibani. Kwa hiyo tusomeshe vijana wetu na tuwasomeshe sana pasi na kuchagua elimu ya kuwasomesha, kwa sababu elimu ndiyo Uislamu. Pasi na elimu hakuna Uislamu. Na tusipowasomesha vijana wetu, maana yake ni kwamba tunawapoteza vijana wetu. Huyu atakuja atamwambia hiki hakifai, yule atakuja atamwambia hiki kinafaa, huyu anakuja anamwambia hiki hakifai, huyu anakuja anamwambia hiki kinafaa. Ashike kipi? Kwa sababu hana maarifa, matokeo yake anayumbishwa. Watu wasomeshe vijana wetu, kwa sababu Qur'ani jambo la kwanza kabisa imehusia watu wasome. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu. Hapa Qur'ani haijasema kisomo kitu gani. Katika somo la balagha wanasema kuondoshwa mafuuli kunafahamisha umumu, kuenea.
Soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu. Maanake soma chochote kinachofaa kusomwa, soma chochote kinachotakiwa kusomwa. Kwa hiyo tusome na tusomeshe vijana wetu. Mwisho niwahusie tumsalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ufumbuzi wa mambo yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hakika Allah na malaika wake, Allah anamrehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam na malaika wanamwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam rahma. Enyi ambao mmeamini, basi na nyinyi mtakieni rehma Mtume na mtakieni amani. Hapa kidogo kuna tambihi, baadhi ya wasemaji huwa wakasema kwamba ibada pekee inayofanywa na Mwenyezi Mungu ni ibada ya kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno si sahihi, ni maneno ya makosa. Mwenyezi Mungu hafanyi ibada. Ukisema Mwenyezi Mungu anafanya ibada, anamwabudu nani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye anamrehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam. As-salatu min Allahi rahma, tamko sala likitoka kwa Mwenyezi Mungu maana yake ni kumrehemu, ni kumueneza rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio kumuombea rehma. Anamuombea rehma kwa nani? Anamtakia rehma kwa nani? Kwa hiyo tujitahidi kurekebisha makosa kama haya. Mwisho nimalize na maneno ya msemaji mmoja, yeye alisema, lamma ataitu ila tabibi munadiya qalbi tawajjaa ya tabibu fatabibi ranat ala qalbi lhumumu faqala li tabib fuadaka bisalati ala nabi. Bwana mkubwa huyo anasema, lamma ataitu ila tabibi munadia, nilipomwendea daktari, hali ya kumlingana, hali ya kumwambia daktari kwamba moyo wangu ni mgonjwa, utibie. Daktari alichoniambia, tabib fuadaka bisalati ala nabi, utibu moyo wako kwa kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.